Mwishoni mwa juma lililopita, Tume ya Umoja wa Ulaya EU ilitangaza orodha mpya ya usalama wa anga iliyojumuisha mashirika ya ndege yaliyowekewa marufuku ya kuendesha safari zao ndani ya Umoja wa Ulaya. Katika orodha hiyo, Air Tanzania ni miongoni mwa kampuni zilizopigwa marufuku kufanya safari zake katika anga la EU, japo serikali ya Tanzania imekanusha kufungiwa. Mashirika mengine yaliyotajwa katika ripoti ya EU ni pamoja na Air Zimbabwe na Fly Baghdad. Lakini ni mambo gani hasa yanayozingatiwa katika vigezo hivyo vya usalama? Moja, kukiuka viwango vya ICAO. Mashirika ya ndege yanapaswa kufuata sheria za usalama zilizowekwa na shirika la usafiri wa anga la kimataifa ICAO. Mbili, kukosa usimamizi wa mamlaka yenye uwezo wa kitaifa. Nchi ya shirika la ndege husika inapaswa kuwa na mamlaka ya anga, yani CAA, yenye uwezo wa kutekeleza viwango vya ICAO na kushughulikia changamoto za usalama kwa ufanisi. Tatu, hali ya ndege. Shirika la ndege linapaswa kuhakikisha kwamba ndege zote zina matengenezo ya mara kwa mara na zinakidhi viwango vinavyotambulika. Nne, viwango vya uendeshaji. Shirika la ndege linapaswa kuonesha udhibiti mzuri wa sera na taratibu za usalama. Tano, kuwa na rekodi safi ya usalama. Hata hivyo, ripoti ya EU haikubainisha ni vigezo gani kati ya hivi ambavyo Air Tanzania haikuvifikia.